Tunaambiwa kwamba shambulizi la Urusi limewaua takribani watu 6 kule Donetsk nchini Ukraini. Mashambulizi ya mabomu ya Urusi katika eneo la Donetsk mashariki mwa Ukraini yamesababisha vifo vya watu 6 siku ya jana, wakati ambapo Urusi imetangaza kukiteka kijiji kingine katika eneo hilo. Katika ujumbe kupitia mtandao wa kijamii asubuhi, gavana katika eneo hilo amesema vikosi vya Urusi vimeua watu 4 na kuharibu nyumba moja huko. Kiongozi huyo amesema kuwa watu wawili zaidi wameuawa katika mashambulizi tofauti karibu na Kharkiv pamoja na imeharibu zaidi ya nyumba 12. Pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza leo hii asubuhi kwamba vikosi vyake vimeteka makazi mengine yenye umbali wa kilomita 20 kutoka katika eneo la shughuli nyingi. Wanasema hivi karibuni mamlaka ya kikanda imeamuru uhamishaji mkubwa wa lazima wa watu huku vikosi vya Urusi vikisonga mbele kuelekea Pokrovsk, eneo ambalo lilikuwa na makazi ya takribani watu 60,000. Kiongozi huyo amesema watu 2718 ambao wanajumuisha watoto 392 wamehamishwa kutoka katika maeneo yaliyoko katika mstari wa mbele wa vita. Baadaye kupitia shirika la habari la serikali limesema kwamba baadhi ya watu 30,000 walisalia katika jimbo hilo na vijiji vya karibu na kwamba benki zitafungwa katika mji huo muhimu kufikia siku ya Jumapili. Wakati hayo yakiendelea, katika hatua nyingine, Rais wa Ukraine Zelensky amesema jana kwamba nchi yake haitarefusha makubaliano ya kusafirisha gesi ya Urusi kwenda Ulaya kupitia nchi hiyo baada ya Disemba 31. Akizungumzia uamuzi huo, msemaji wa ikulu ya Urusi amesema kuna njia mbadala, lakini maamuzi hayo ya Ukraini anakwambia yatasababisha athari kubwa kwa maslahi ya wateja wa Ulaya ambao bado wanataka kununua gesi ya Urusi. Mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya, Austria, Hungary pamoja na Slovakia bado yanapokea gesi ya Urusi kwa njia hiyo. Nchi hizo tatu zinaendelea kutegemea gesi ya Urusi licha ya ahadi ya Umoja wa Ulaya ya kuacha utegemezi wa gesi ya Urusi ifikapo mwaka wa 2027 kufuatia uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraini mnamo Februari mwaka wa 2022. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraini amesema kwamba tatizo kubwa ambalo linaikabili Ukraini inapopambana na Urusi ni kwamba washirika wake wanaogopa kuidhinisha sera mpya kuisaidia Ukraini kutokana na hofu ya kuongezeka kwa vita hivyo. Naibu mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Marekani CIA David O'Hare amesema leo hii kwamba vikosi vya Ukraini vina nia ya kuendelea kushikilia maeneo ya Urusi ambayo yameyateka kwa muda fulani na kwamba shambulizi la kisasi la kushtukiza kutoka Urusi litakuwa ni gumu. Akihutubia kongamano la kijasusi, kiongozi huyo amesema Rais Putin atalazimika kukabiliana na shauku ya umma nchini mwake kwa kupokea baadhi ya maeneo ya Urusi. Na tunaambiwa kwamba mwanzilishi wa mtandao wa Telegram amefikishwa mahakamani. Mwanzilishi katika mtandao wa Telegram amepelekwa mahakamani mjini Paris ambapo anaweza kufunguliwa mashtaka rasmi baada ya muda wa kwanza wa kukamatwa kwa mahojiano kumalizika. Mwanzilishi wa mtandao wa Telegram Pavel amepelekwa mahakamani mjini Paris ambapo anaweza kufunguliwa mashtaka rasmi baada ya muda wa kwanza wa kukamatwa na kuhojiwa kumalizika. Mwanzilishi huyo ambaye ni Mrusi mwenye umri wa miaka 39 alikamatwa kwenye uwanja wa ndege katika mji mkuu wa Ufaransa siku ya Jumamosi iliyopita kwa tuhuma za kushindwa kuchukua hatua kudhibiti maudhui hasi kwenye mtandao wake wa kijamii ambao unatumiwa na watu milioni 900. Kampuni ya Telegram ambayo imekanusha madai hayo. Hata hivyo, hatua ya kuwekwa chini ya uchunguzi rasmi nchini Ufaransa hakuna maana ya kutiwa hatiani, ingawa uchunguzi huo unaweza kuchukua miaka kadhaa. Na pale Marekani tunaambiwa Kamala Harris pamoja na Walz wameanza kampeni katika jimbo la Georgia. Mgombea wa urais nchini Marekani kwa tiketi ya chama cha Democrat Kamala Harris pamoja na mgombea mwenza Tim Walz wataanza msafara wa basi kuendesha kampeni ya pamoja kwenye jimbo la Georgia.
Mgombea wa urais nchini Marekani kwa tiketi ya chama cha Demokrat Kamala Harris pamoja na mgombea mwenza Tim Walz wataanza msafara wa basi kuendesha kampeni ya pamoja kwenye jimbo la Georgia ambapo chama hicho kilipata ushindi finyu katika uchaguzi wa mwaka wa 2020. Katika uchaguzi wa safari hii, jambo hilo linaweza kuwa ni dhima kubwa. Kasi ya uchaguzi imebadilika tangu Harris alipopitishwa na chama chake kuwa ni mgombea, na anayo matumaini ya kuvivuka na kuzipata kura za Wamarekani weusi ambao kwa pamoja ni thuluthi ya wapiga kura kwenye jimbo la Georgia, watakaokuwa ni muhimu katika kumwezesha bibi huyo kupata ushindi. Wakati huo huo, mgombea urais wa chama cha Demokrati Donald Trump pamoja na mpinzani wake wa chama cha Demokrat Kamala Harris watapambana mwezi ujao katika mdahalo wa kwanza wa urais. Itakuwa nafasi ya kwanza kwa wapiga kura wapatao milioni 240 wa Marekani kupata kuwasikia Trump pamoja na Harris wakielezea sera zao bega kwa bega na kwenye ukumbi mmoja. Turudi tena Urusi pale ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imeitaka IAEA kuwa na uwazi kuhusu usalama wa nyuklia. Urusi imeitaka shirika la kimataifa la nguvu la atomiki kuwa na msimamo wa wazi zaidi kuhusiana na usalama wa nyuklia, siku moja baada ya mkuu wa shirika hilo kutembelea kinu cha nyuklia cha Urusi. Mkuu huyo siku ya Jumanne alionya juu ya kitisho cha ajali ambayo inaweza kutokea kwenye kinu hicho. Amesema kwamba amekagua athari zilizosababishwa na mashambulio ya droni ambayo Urusi ilidai yalifanywa na Ukraini. Shirika la habari la Urusi limemnukuu msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Urusi akisema kwamba mahojiano na kituo cha redio kwamba Moscow ilitaka ushirikiano na shirika hilo kuzungumzia kwa wazi kabisa zaidi suala la usalama la nyuklia, ingawa alisema hawakulishindikiza shirika hilo kuchukua mkondo wa Urusi. Ukraini hata hivyo haijazungumzia madai ya Urusi kwamba ilishambulia kinu hicho kilichopo katika jimbo la Kursk karibu na mahali ambapo vikosi vya Ukraini vimeanzisha mashambulizi ya kushtukiza Agosti 6 ambayo Urusi bado haijajaribu kuyadhibiti. Turudi katika bara letu la Afrika moja kwa moja, twende paka Kongo ambapo tunaambiwa kwamba kwa nini usitishwaji wa vita Kongo hauheshimiwi. Mapigano yanaendelea mashariki mwa DRC Kongo licha ya serikali kusaini makubaliano ya kusitisha vita na waasi wa M23. Raia wamenasa katika msululu wa vurugu ambazo zinahusisha waasi hao wa M23, vikosi vya SADC pamoja na makundi mengine. Mapambano kati ya vikosi vya jeshi la serikali la Kongo pamoja na kundi la waasi la M23 yanaendelea mashariki mwa Kongo na yanasogea zaidi karibu na maeneo yenye msongamano wa watu kati ya Ziwa Edward na kaskazini mwa Ziwa Kivu. Maeneo hayo yaliyo karibu na mipaka ya Rwanda pamoja na Uganda. Mnamo siku ya Jumapili Agosti 25, baadhi ya ripoti zilionyesha kuwa M23 ilikuwa imeuteka mji wa Kirumba ambao ni kitovu muhimu cha kikanda. Hiyo ilifuatia baada ya M23 kuiteka miji kadhaa, baadhi ya wakati bila hata mapigano. Tangu usitishwaji wa mapigano ulivyokubaliwa mwezi Julai, M23 imeyateka maeneo makubwa tangu ilipoibuka tena mwaka wa 2021. Kundi hilo ambalo linajihami vema linaaminika kufadhiliwa kijeshi na vifaa kutoka katika nchi ya Rwanda. Goma imetengwa kama ni mji wa Kivu Kaskazini. Hakuna njia ya kwenda kaskazini kwa sababu miangaro M23 tayari wameteka maeneo hayo. Mchambuzi wa kisiasa mwenye makao yake Goma, Jack Kohimba, aliambia BBC na alisema njia ya usafiri ambayo imekuwa ikitumiwa kwa ugavi wa mahitaji muhimu imevurugwa kabisa. Wakati huo huo, Kinshasa inamshutumu Rwanda kuendelea kuwaunga mkono kwa siri waasi hao wa M23 kuanzia kwenye silaha pamoja na risasi hadi wanajeshi. Rwanda inakanusha madai hayo, lakini mwezi Februari ilikiri kwamba ina wanajeshi na mifumo ya makombora mashariki mwa Kongo ili kulinda usalama wake, ikitoa sababu ya kulindikwa kwa vikosi vya Kongo karibu na mpaka wake.